الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة نبيكم، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu Waislamu, na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla jalaluhu na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad, kwani hawajapatapo waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo kubwa lenye thamani kama kumwogopa Allah jalla jalaluhu. Taqwa Allah hiya wasiyatu al-awwalin wal-akhirin, wasia wa waliopita na watakaokuja na tuliopo sasa ni taqwa Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tumewahusia waliopewa kitabu kabla yenu na tumekuhusieni nanyi kwamba mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, khutba yetu ya leo ya Ijumaa ni suali najiuliza nafsi yangu na kuuliza nawe ndugu yangu Muislamu unayenisikiliza, katika maisha yako ni wangapi wameongoka kupitia mkono wako? Ni wangapi wamemjua Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu kupitia wewe? Kama adadu alladhina aslamu baina yadayka, ni watu wangapi wamesilimu kupitia kwako? Ni wangapi ambao wewe ndio ilikuwa sababu ya wao kuingia katika dini? Fikiria vizuri, rudi kinyume nyume katika historia yako, ufikirie ulivyokuwa kijana miaka 15 ukawa mukallaf, ukaingia katika taklifu, umefanya kazi mpaka sasa ulipofika, una umri wa miaka 60 au 50 au 40 au 30. Kama adadu alladhina hadahum Allahu min khilalik, ni wangapi ambao Mungu amewaongoza lakini sababu ni wewe? Ni wangapi? Nasikitika kwamba wengi tunaweza tukafikiria tusipate jawabu. Masikitiko yatakuwa makubwa pale tunapowaza tukakuta kwamba hakuna walioongoka kupitia kwetu, bali wapo waliotoka katika dini kupitia sisi, bali wapo ambao wameondoka katika Uislamu kutokana na sisi. Mtume anasema, la yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humrin. Anamwambia mmoja katika masahaba, Saidina Ali, iwapo Mwenyezi Mungu atajalia akaongoka mtu mmoja tu kupitia wewe, hilo ni bora kwako kuliko kupata ngamia wekundu. Na Ngamia wekundu ilikuwa ndo kipapatiko cha mpapatikaji wakati wa Bwana Mtume katika mali na dunia. Hata watu walitambua kwamba iwapo watahimizwa kumuua Mtume kwa kitu kama ngamia watachangamka. Ndio maana ikasemwa, man ata bi Muhammadin hayyan au mayitan falahu mi'atu naqa, atakayekuja na Muhammad akiwa hai amekufa atapata ngamia 100. Na watu walichangamka kweli kweli, kwa sababu wakati huo wa Bwana Mtume ngamia ana maana kuu sana, ndiyo maisha, ndiyo utajiri. Sasa Mtume anamwambia sahaba wake, la yahdiya Allahu bika rajulan wahidan, ukifanikiwa ukamuongoa mtu mmoja tu akamjua Mwenyezi Mungu akaingia katika dini, alikuwa katika shirki, alikuwa katika kufru, alikuwa katika ilhad, ukampa dawa akaingia katika dini, la khairun laka min humrin nam, ni bora kuliko hao ngamia, tena wale wekundu, si ngamia wa kawaida. Sasa ni wangapi katika watu ambao wameongoka kupitia wewe? Umesilimisha wangapi? Mfanye biashara, unauza duka, una kefu yako ya matamu, ni wangapi waliomuona Mwenyezi Mungu na mtume wake wakamkubali kupitia biashara yako? Wewe ni karani kazini, wewe ni boss pale, wewe una cheo pale. Ni wangapi ambao walikutizama kwa tabia ulizokuwa nazo wakajiuliza, huyu mtu anatoka wapi? Watu wakasema huyu ni Muislamu. Hivi ndivyo walivyo Waislamu. Hatimaye wakabadilisha dini kwa sababu yako. Ni wangapi? Au ni wangapi ambao wameathirika na tabia zako katika majirani zako mpaka wakabadilisha msimamo wa dini zao wakaingia katika dini yao? Ni wangapi? Min huna nudrik anna iktisaba alqulubi aula wa aqwa wa khair min iktisabi almal. Hapa ndipo tunapojifunza kama kumbe kuna jambo la kuchuma nyoyo za watu ambalo ni muhimu, Waislamu tumeghafilika nalo. Mtu anakaa na jirani hamjui Mwenyezi Mungu, hamtambui Mwenyezi Mungu, yeye wala hafikirii hata siku moja, nitamtoaje jirani yangu kutoka katika ilhad nimpeleke katika imani. Anakaa naye pale, urafiki wote anao, wanaalikana na jirani yake. Kukiwa na harusi anakwenda kwa jirani yake, kukiwa na kifo anakwenda kwa jirani yake, wakiwa na shida wanasaidiana, lakini iko katika shirki na kufru, na wala haumwi na kichwa siku moja kwamba nitamtoaje jirani yangu kutoka katika kiza hiki. Yeye anaona Uislamu ni kubakia bakia tu, kila mmoja lakum dinukum waliya din, biduni da'wa. Sivyo alivyofundisha Bwana Mtume Muhammad. Mtume alivyokuwa anaishi, hili jambo la kuzichuma nyoyo za watu lilikuwa katika aulawiyati. Ndio maana ukiisoma historia ya Mtume, Mtume hakuwa mgomvi, kwa sababu mgomvi abadan hachumi nyoyo za watu, yunafiru quluba alibad. Na yeye ndiye yule aliyosema yassiru wala tuassiru wabashiru wala tunaffiru, fanyeni wepesi katika mambo wala msitie uzito katika mambo. Wabashirieni watu mazuri, msiwatishe watu mkawakimbiza. Huo ndio ulikuwa wasia wa Mtume katika watu wenye kuchukua dawa. Anamwambia yasira wala tuasira, nyinyi mnakwenda huko lakini kuweni wepesi. Hii dini ni nyepesi, inna hadha din yusr wala yushada din illa ghalaba. Fanyeni wepesi. Wa makhtira baina, sema ma khuyira ar-rasulu baina ash-shay'aini illa ikhtara aisarahuma ma lam yakun ithman. Sema hakuulizwa Bwana Mtume achague katika vitu viwili isipokuwa atachagua wepesi uko wapi, maadamu hakuna dhambi pale. Hayo ndio madhhabi ya Mtume, hiyo ndio sifa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, at-taysir katika mambo. Wewe maisha yako umeishi vipi na wenzako mpaka ukawachuma wasiokuwa Waislamu wakaingia katika Uislamu?
Lakini angalia tena picha ya Bwana Mtume ya maisha yake, hata anapokewa anapotukanwa. Mtizame, amekaa na mke wake mpenzi Sayyida Aisha radhiyallahu anha. Famarra adadun min alyahud, wakapita kundi la Mayahudi mbele ya Mtume mwenyewe amekaa na mkewe. Faqalu assalamu alayka ya Muhammad, Mayahudi wakamtupia Mtume salamu, lakini salamu ilikuwa si salamu, salamu ilikuwa ni maapizo na matusi kutoka kwa Mayahudi. Assalamu alayka ya Muhammad, yani almaut alayka ya Muhammad, Mungu akuue ufe tustarehe, ndio maana ya assalamu alayka. Lakini kwa namna wanavyoipronounce wewe utafikiria umekwambia assalamu alaykum haraka haraka bila wewe kushtuka, lakini wanakuapiza. Na hizi ndio kejeli walizokuwa wakizitumia Mayahudi, alafu watu wasiojua wanatoka wanawacheka, assalamu alaykum wa alaykum salam, kumbe wao wamekulani, wewe unawaombea. Raina ya Muhammad, maneno ambayo yana maana nyingine katika Uislamu, wao wakiyatumia maana nyingine kabisa. Raina kwa lugha yao ni matusi, ni laana, lakini kwa Kiarabu, kwa lugha yetu ya Qur'an na lugha ya Mtume, maana tuchunge. Sasa wao wakichukua advantage kwa vitu kama hivi. Mtume yuko na mkewe Bibi Aisha, wanapita sasa, assalamu alayka ya Muhammad. Mtume sasa wa alaikum, akawajibu wa alaikum. Bibi Aisha, Mtume amewajibu wa alaikum, wa alaikum as-samu wal ghadabu wal la'na. Bibi Aisha akatusa, hapana, juu yenu kifo, laana wa ghadabullah, na hasira za Mungu zote ziwashukie. Mtume anamwambia Aisha, almu'minu la yakunu fahasha, Uislamu sio mtu wa kutukana tukana, wa kutoa maneno ya ghadab kiasi hicho. Muislamu hawi hivyo. Aisha anamwambia, awama sami'ta madha qalu ya Rasulullah, ina maana hukusikia ya Rasulullah walichokisema? Hawakusema assalamu alaykum, assalamu alaykum. Ambia nimesikia mke wangu amesema nini, lakini awama sami'ti kaifa radadtu alayhim, umesikia mimi nilivyowarudishia salamu? Neno lile lile mimi wa alaykum, wa alaykum, sikusema wa alaykum assalam, wa alaykum, hiyo salamu iwe juu yenu vile vile. Fastajaba Allahu li falam yustajaba lahu, na hakika Mwenyezi Mungu ameniitikia mimi, wao hawakuitikiwa. Kwa hiyo nani mwenye hasara hapo, mimi au wao? Nimewarudishia lile lile neno lao, sikuongeza chochote. Hawa huenda siku moja wakarealize kwamba wako katika makosa na nyoyo zao zikarudi. Ndio Mtume anavyoishi na watu. Assalamu alaikum, wangesema hivi ningewaambia wa alaikum assalam, lakini wanasema assalamu alaikum wa alaikum. Almu'minu la yakunu fahashan, Uislamu sio mchafu wa maneno. Aisha, hizi ni tabia za Mtume sallallahu alayhi wasallam ambazo zinarithiwa na waja wema katika waumini. Mimi na wewe lazima tuishi kama alivyokuwa akiishi Mtume na wasiokuwa Waislamu na wale ambao hawako katika hidayah. Lakini tizama hii picha miongoni mwa picha za Bwana Mtume katika maisha yake, wa kaifa iktasaba alqulub. Wanasema ahyana unaweza ukamwona mtu anajadiliana na mtu anajadiliana na mtu katika mijadala mikubwa, yeye kinachomhusu pale ni ushindi wa kuonekana ameshinda katika mjadala tu. Hapa ndipo unapoona hata ulama yastariduna adalatihim, wakati wa mijadala na dalo tofauti, hutoa misuli yao na vifua vyao na mikono yao kutaka kuonyesha watu kwamba wao wamefika katika daraja gani katika ilmu walizokuwa nazo. Sasa mwisho wa mijadala hawajali hata kama watavunja nyoyo za watu, lakini yeye asionekane mpumbavu, aonekane amesoma, hata kama ni kumcrush mwenzake na kumtusi na nini, hajali. Wenye hikma wasema la Ahyanan iktisabu alqulub aula min iktisabi almawaqif. La tuhawilu intisaran fi kulli shay, usitake uwe juu kila siku ushinde, watu wamekuona wewe uko juu nambari moja katika kila jambo. Wakati mwingine kuzichuma nyoyo za watu ni muhimu sana kuliko kuchuma mawaqifu fulani fulani na kuchunga eti ukapata position za kuonekana wewe ni mtu. Angalia, hivi ndivyo mafunzo ya Mtume yalivyokuwa yakitufundisha. Anakuja Abul Walid. Abul Walid ni mmoja katika vigogo wa Kiquraish. Baada ya kukerwa sana na kauli ya Mtume la ilaha illa Allah, akamwambia wenzake, dauni aqtarihu li Muhammadin umuran la'allahu yaqbalu minha, mimi nina mambo fulani. Na walikuwa ni watu ambao wanahesabika katika rajahatul aqli katika Makuraishi. Naenda nikamwambie Muhammad, chagua katika haya mambo, unataka nini tukupe, umalize shida zako zote, uache kusema Mungu ni mmoja, utuachie ibada zetu za masanamu. Akaenda mpaka kwa Mtume. Mtume amekaa, akamuona anakuja bwana huyu, akamwambia Muhammad, nimekuja na mambo, nataka uchague moja katika haya ili sisi tuishie ugomvi katika haya tutakayoyazungumza. In kunta turidu malan, ikiwa umekuja na la ilaha illallah yako usiku na mchana, kumbe unatafuta hela, jama'na laka al-amwala hatta takuna minna akthara malan, hatta takuna akthara malan minna. Unataka nini? Unataka hela tukukusanyie? Mimi mwenyewe nitachukua kazi hiyo ya kufanya michango kila mahali, tukukusanyie hela tukupe mpaka uwe tajiri kuliko sote. Wa in kunta turidu sultanan au jahan au mulkan mallaknak, kama unataka ufalme mkubwa pia tutakutawaza mfalme wetu. Falan naqta'a al-amra dunak, hatutoamua jambo mpaka tukuulize wewe. Na tunasema huwa malikul arab, huyu ndo mfalme wa Waarabu, hakuna mfalme wetu huyu, lakini usiseme la ilaha illa Allah. Wa in kunta turidu fima jita bihi jahan, kama unataka cheo chochote kingine, sawadinak, tutakufanya bwana. Hatumpi mtu yoyote amri ya kusema neno la kuamrisha wala kukataza, tutakuachia wewe. Ni nani katika watu wa dunia hafurahii position hizi ambazo anaambiwa achague? Na ingelikuwa ndo lengo la Mtume, mambo yangeishia pale pale, kukawa hakuna tena ugomvi. Lakini ugomvi ungekuwa mkubwa sana, kwa sababu angekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ile waddu law tudhinu fayudhinuni imefika pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasikiliza tu. Angalia ndugu yangu, vipi Mtume anasikiliza matusi, maana ni matusi haya, lakini anasikiliza kimya. Wa in kana hadha alladhi yatika riya, lakini kama hutaki vyote hivyo Muhammad, lakini kumbe yanayokusibu wewe, una mashetani, una mapepo, una majini wanakusumbua, haya ulionayo ni maradhi pengine. Wameona Mtume kufanya activity zake za kupeleka risala, anaumwa. Sema in kana alladhi yatika riya, kama unaumwa sivyo vyote vingine, jama'na laka al-atibba, mimi mwenyewe nitawatafuta madaktari na tutawatafuta maspecialist hata nudawik, ili tukupunge Muhammad. Sema, unasemaje katika haya? Tumesema waqad faraghta ya Abal Walid, hey, babake Walid. Tizama bima yunadi, anamuhitaji Mtume huyu bwana alikuja kumtukana, anamuhitaji babake Walid. Umemaliza? Hamkati jina, maanake nampa heshima mtu kwa kwamba babake Khamis, babake Fatma, maanake amekupa heshima kubwa. Hakuna mtu anakuita hivyo, anakuita mkeo tu nyumbani. Mtume ndio uslubu anayotumia. Waqad faraghta ya Abal Walid, vipi umemaliza babake Walid? Anambia naam.
Nimemaliza. Sema sasa, fasma minni, sasa nisikilize na mimi jibu langu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hamim. Tanzilun minar rahmanir rahim. Kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan liqaumin yasma'un. Bashiran wa nadhira fa'arada aktharuhum liqaumin ya'lamuna. Bashiran wa nadhira fa'arada aktharuhum fahum la yasma'un. Wa qalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilayhi wa fi adhanina waqr wa min bainina wa bainika hijab fa'mal innana 'amilun. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahidun fastaqimu ilayhi wastaghfiruhu wa wailul lilmushrikin. Hilo ndio jibu la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii sura inaitwa Hamim Sajda au Suratu Fussilat. Suratu Fussilat, Hamim tanzilun min arrahmanir rahim. Kana kwamba anamwambia haya ninayoyasema siyatoi kichwani, ni tanzilun min arrahmanir rahim, ni uteremsho kutoka kwa mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Kitabun fussilat ayatu, hivi ni kitabu kutoka kwa Allah, kimekwisha kupambanuliwa aya zake na kufasiriwa, na ni kitabu cha Allah. Haya si maneno yangu. Min ladun hakimin khabir, zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha mimi ni nani? Qul innama ana basharun mithlukum, mimi ni basharun mithlukum, lakini yuha ilayya, napata wahi kutoka kwa Allah. Anamweleza mpaka akafika pahali Bwana Mtume akasema maneno haya, fa in a'radu, wakikupa mgongo ewe Muhammad, wakakataa unayoyasema, faqul andhartukum sa'iqatan mithla sa'iqati 'adin wa thamud, waambie mimi nakuhofisheni na kuonyeni na kupeni notice, yatakukuteni kama yalivyowakuta watu wa Ad na Thamud. Kanyanyuka Abul Walid kenda kaukamata mdomo wa Mtume kwamba usiendelee tena kusema. Kwa nini alikamata mdomo wa Mtume? Kwamba Muhammad hajawahi kusema neno la uongo, kila analolisema linatokea. Kwa hiyo hii kusema kwamba kutakuja kimbunga na adhabu kama iliyowapata Ad na Thamud, hili tusipomkamata mdomo Muhammad itakuja kweli. Ndio kanyanyuka kamziba Mtume mdomo, basi usiendelee, yasije yakaja kweli. Mtume anamkamata mkono anamwambia, la, sijamaliza, nimekuachia wewe umeongea mpaka umemaliza, lakini mimi sijamaliza, niachie nimalize. Akapapatua Mtume akaendelea, akafika pale, waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay wa huwa khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un. Nyinyi mnakataa mwito huu wa huda, lakini siku ya Kiyama ngozi zenu, mikono yenu, miguu yenu ndio itakayozungumza siku ya Kiyama kueleza yote mliyoyatenda katika ulimwengu. Mwisho sura hii alivyoisoma Mtume ikaacha athari kubwa sana katika moyo wa Abul Walid Utba ibn Rabia. Rabia Walid baba yake Walid ibn Utba akamwambia Muhammad, basi basi uliyoyanena yanatosha, mimi narudi. Akarudi sasa kwa watu wake, anawaambia watu wake, na kabla hajasema neno walikimtizama anavyokuja, anasema innahu yati biwajhin ghairi wajhi alladhi intalaqa bihi, uso anaokuja nao Abul Walid sio alioondoka nao hapa, huu uso mwingine. Kilichombadilisha ni yale maneno aliyoambiwa kule. Aliambia, jamani, nimeenda kwa Muhammad, lakini ninachotaka kukuambieni, da'uhu wa sha'na, muacheni Muhammad na mambo yake.
Aendelee na hali anayoendelea nayo, msimbughudhi. Fawallahi laqad sami'tu minhu kalaman ma sami'tu mithlahu qat. Rakiza haya maneno ambayo unayosema ndugu yangu Muislam, yapo katika vitabu vya history na ni maneno ambayo yuktabu bimidadi dhahab, ni maneno ghali sana, lakini hayakusemwa na Muislamu. Haya yalisemwa na mmoja katika makafiri wakubwa sana, lakini yatizame athari yake na ukubwa wa maneno haya. Anasema laqad sami'tu min Muhammadin kalaman, nimesikia maneno kutoka kwa Muhammad, ma sami'tu mithlahu qat, inna lahu la halawa wa inna alayhi la talawa wa inna asfalahu la mughdiq wa inna a'lahu la muthmir wa innahu ya'lu wa la yu'la alayhi. Maneno yenyewe yana halua, yani ni matamu. Inna lahu la halawa, ni matamu. Hamim tanzilu min arrahmani arrahim, ni matamu maneno. Wa inna alayhi, na ni maneno ambayo hayafanani na maneno mengine yoyote. Kama ni mti, basi chini mizizi yake imekwenda deep sana, na juu matawi yake yamekwenda juu sana, na matunda yake ni mazuri. Wa innahu ya'lu wa la yu'la alayhi, na hakuna maneno yoyote yatakayokuja yakawa juu ya maneno ya Muhammad, daiman yako juu tu. Mwacheni. Ikija akipata ufalme, kama anataka kweli ufalme, famulkuhu mulkukum ayuha alarab, ufalme wake ni wenu, si kijana wenu huyu. Watu wa Mombasa, mkiwa mna mtu kijana wenu ambaye yuko katika mambo ya kukuongozeni katika mambo ambayo nyinyi wenyewe mnapenda, yupo pale juu, ni kijana wenu, si mnaona kwamba ni furaha yenu nyote? Sasa Muhammad si kijana wenu? Da'uhu wa sha'nu, mulkuhu mulkukum, ufalme wake ni wenu nyote. Kama atapata lolote huyu katika mambo ya dunia, sifa atakazozipata si zinakuja kwenu, si mnazipata nyinyi? Kawa yeye ndo daia, anawaelekeza watu, wanamtetea Muhammad. Wale wakasema gharib, haya ni mageni hatujawahi kusikia kwa mtu kama wewe. Wakajaribu kumpoteza kidogo, kumwambia wewe hujui Muhammad ni mchawi, kisha kuroga. Akasema wallahi mimi ninashawahi kuwatembelea wachawi wa ndani na wa nje ya nchi. Anayoyasema Muhammad si uchawi, msinidanganye. Mwingine akasema innahu la shair, Muhammad ni mshairi. Anasema mimi mwenyewe ni mshairi, hakuna anayenifika katika ushairi. Wallahi katika maneno ya Muhammad hakuna chembe ya ushairi ndani yake, msinidanganye. Mimi nafahamu vizuri vina vya mashairi na beti za ushairi na washairi wenyewe, mimi mwenyewe ni miongoni mwao, lakini maneno ya Muhammad si shairi. Moyo umeshachumwa na Mtume Muhammad tayari, bado kidogo tu. Lau kama si wengine nao huko wana play role yao ya kupoteza watu. Ndugu yangu Muislamu, ni wangapi wameingia katika dini kupitia wewe, hasa kupitia tabia zako? Mmoja katika vijana alikuwa akiishi Ujerumani, jirani yake mzungu, na mnajua maisha ya kule, kila mmoja na maisha yake. Lakini next door ya jirani yake kulikuwa kuna kuja magazeti. Akaona magazeti yamerundikana katika mlango, akafahamu kwamba jirani yake amesafiri, na alikuwa ni mtu wa uraibu wa kusoma magazeti. Na ukiwa mraibu wa magazeti utanunua hata siku hiyo kama unaumwa usomi, lakini madhal wewe msomi wa magazeti ununue tu. Basi magazeti yakawa yanarundikana pale, kijana akaja akayakusanya, kijana wa Kiislamu akayatafutia durji moja shelf, akayaeka mpaka alipokuwa anarudi jirani yake, jirani ambaye wala hakumwaga, kwa sababu watu wanaishi kila mtu maisha yake. Usione kwamba atakuja bwana, leo nasafiri, angalia vizuri nyumba yangu. Kila mmoja na maisha yake. Yeye akakusanya magazeti akamwekea jirani, akarudi. Siku aliporudi akamkusanyia magazeti yake akampelekea. Yule mzungu akashtuka, vipi? Asema niliona magazeti yanarundikana mlangoni kwako.
Nikafikiri nikaona labda kuna jambo wewe katika yale magazeti, kwa pupa yako ya kununua magazeti unayafuatilia, labda kuna stories ndani yake au kuna mambo fulani unafuatilia, hutaki kukosa. Nikaona nisikukoseshe utamu wa vitu vyako ambavyo unavitafuta katika magazeti, nimekukusanyia, nimekuwekea haya, nimekuletea. Mzungu akaona haya sio mambo ya kawaida. Sasa unataka kiasi gani nikulipe? Akamwambia la, mtume wetu sisi anasema kaa na majirani zako vizuri, na mimi nimefanya hilo kwa sababu ya ujirani wangu mimi na wewe, sitaki hela yoyote. Mtume wenu sema vipi? Sisi ni Waislamu. Mzungu sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ameuchuma moyo mmoja, la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan, rajulan wahidan. Na kisa mfano wake, vijana wawili kutoka Masri walikuwa wanasoma mmoja katika university za Uingereza. Sasa vijana walikuwa wakiwa pamoja wanasema lugha yao ya Kimasri, amia ile, lakini anapoingia kati yao alikuwa na mmoja katika zumala wa kike katika classmate wao pale, yeye alikuwa anapenda sana kuona wale wa Masri wanaongea Kimasri. Unajua mtu yoyote akiwa na lugha tofauti na unayoongea, kwa very interested kuisikiliza, angalia lugha yao namna ilivyokaa. Sasa yule mama kila akiona wanaongea Kimasri anakwenda karibu kuona vile lugha inavyozungumzwa. Sasa na wale wakimuona ameingia kati yao kusikiliza, wanabadilisha lugha, wanasema Kiingereza. Akiondoka wanasema Kimasri. Sasa na yeye anaudhika, mbona nikienda mimi wanabadilisha lugha, mimi sitaki Kiingereza, mimi nataka kusikia ile Masria yao. Sasa akienda wanazungumza Kiingereza, akiondoka wanasema Kimasri. Siku moja ikabidi awaambie, bwana, nikija mimi msiongee Kiingereza, endeleeni kuongea lugha yenu. Wakamwambia pana, sisi tukikuona wewe umekuja tunabadilisha lugha, kwa sababu mtume wetu amesema idha kuntum ithnani fala yatanajja ithnani duna thalith, idha kuntum thalatha fala yatanajja ithnani duna thalith, yani mkiwa watu watatu basi wasinong'onezane wawili, watatu akawa bado ametengwa, yeye anatizama tu, amekodoa macho, hajui watu wananong'ona nini. Mtume wetu ametukataza. Kwa hiyo ukija wewe inabidi tubadilishe lugha ambayo wewe unaifahamu, upate kusikia sisi tunasema nini. Mara nyingine tunatukana, labda wewe husikii. Kwa hiyo ustaarabu ambao tumefundishwa sisi wa mtume wetu hautupi kuzungumza lugha ambayo wewe huijui. Bibi wa kizungu sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Wewe kama Muislamu unatakiwa kuieneza dini yako kupitia kazi yako. Hata ni shopkeeper, ni shopkeeper, wallahi anakuja mtu mara nyingine unamuona katika uso wake shida imetawala, lakini amekuja kununua mkate. Basi wewe utamuona huyu ana matatizo, inaonekana pesa yake ni ya mkate tu, mpe na box moja ya maziwa hata bila ya kukuomba. Mwingine amekuja amenunua sukari, mpe nusu mkate, mwambie hiyo ni juu yangu. Mwingine unamuona na watoto wachanga, wapi wale? Hizi ndio tabia za Waislamu. Wale Waarabu walioingia East Africa, wengi wao walikuwa ni wafanyabiashara na dini wamewaingiza watu kutokea na akhlaqi zao za zamani za kuwahurumia watu. Wengi wao wala hawakuwa duat, wala hawakuja kueneza dini, wamekuja kufanya biashara, lakini kutokamana na akhlaq watu kaona ni watu aina gani, athari imepatikana. Imam Abi Hanifa alikuwa muuza vitambara, yabiu almansujat, vitambara vile ambavyo ni ghali, ilikuwa vinapatikana katika duka lake. Siku miongoni mwa siku alikuja mtu na material, anamwambia Imam Abi Hanifa, nina shida mimi, wewe ni muuza vitambara, nunua kitambara changu hiki, nipe dinar 100. Imam akakitizama kitambara akasema, unataka 100? Naam. Akasema hapana, hii bei yake ni zaidi ya 100. Sio anauza yeye, anauziwa. Sema hii inafika zaidi ya 100. Ni bwana mwenye shida akashtuka, mimi nimekwambia nipe tu dirham 100 niondoke, unasema hii ni zaidi ya 100, basi nipe 200. Akaitizama akasema hii ni zaidi ya 200.
Kwa sababu wewe umeleta, wewe hujui chochote kuhusu material, sisi ndo tunafanya biashara hii, wewe sisi ndo tunajua thamani ya hivi vitambaa. Kwa hiyo thamani yake hii sio 100 wala 200. Bwana basi nipe 300 niondoke. Kwa hii ni zaidi ya 300. Kwa bwana usinifanyie maskhara, mimi na shida zangu, basi nipe hizo 400. Akamwambia hii ni zaidi ya 400. Akamwambia ngoja kama uamini. Kamwita mfanya biashara mwenzake muuza vitambara. Akamwambia njoo ndugu yangu, hebu niambie. Hakumwambia kunaendelea nini, niambie kitambara hiki unaweza ukakinunua bei gani? Yule mwenzake akamwambia 500 hichi kinafika. Abu Hanifa akatoa 500 akampa. Je, wewe anakuja ndugu yako ana shida, labda anauza nyumba yake, nyumba ya milioni 10. Wewe unakwenda unaona, hey, hii nimeiokota sasa milioni 10, lakini unamwambia bwana, wewe unanifanya mimi sina akili, hii milioni 2.5 tu. Hujawahi kufanya hivyo? Hujawahi wewe kumlazia mtu unakuona hey, hawa ndio wajinga wenyewe wali wao. Hajawahi mtu kuja kukwambia bwana, nimekosa nauli, naenda hapo Kilifi, angalau nisaidie shilingi 100 tu. Ukafungua pochi lako ukatafuta shilingi 100 mpaka ukakaribia kupata makengeza, huoni, unaona alfu alfu tu, alafu unamuonyesha mbia angalia hata 100 hamna, alafu kafunga pochi ukamwambia bahati mbaya. Hajawahi kutokea hiyo? Lakini tabia zako wewe ni lini ziliwavutia watu? Au ni mbinafsi? Binafsi ni selfish. Hata mashehe wanatokea wanakuwa na tabia. Ndio shekhe mmoja aliulizwa, ma hukmu alkalb, ma hukmu aljidar idha bala alayhi alkalb, mbwa akikojoa katika ukuta shekhe, nini hukumu yake? Shekhe akarusha tu, yuhdamu hadha aljidar wa tantahi almas'ala, vunja ukuta huo. Walikwambia ya sheikh, lam tasma'i suala jayidan, hadha alkalb bala ala jidari baitik. Shekhe, hujasikia vizuri swali, mbwa akakojolea nyumba, ukuta ni wa nyumba yako. Qalilun min alma wa yurashu hadha aljidar wa tantahi almas'ala. Chukueni maji kidogo mpanguse tu katika ukuta, mambo yamemalizika. Alipoambiwa mbwa akakojolea ukuta, sasa vunjeni ukuta huo. Alipoambiwa hujasikia vizuri, ukuta wa nyumba yako, sema achukueni maji kidogo panguseni. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekamilika kwa tabia. Ndio maana Qur'an inasema wa innaka la ala khuluqin adhim. Walidhalika aslamu, watu wamesilimu wengi wao bisababi akhlaqi nabii, wameathirika kwa tabia za Mtume. Leo sisi watoto wetu mitaani wanaathiri watu kwa tabia chafu. Tafuta, ukimwona mtoto anatukana sana, mdomo akiufungua kama kiwanda cha matusi, ni mtoto wetu kutoka katika nyumba zetu. Na amesikia wapi? Amehadithia bwana mmoja, anasema nyumbani kwao baadhi ya vijana kuanzia salamu mpaka kalamu mpaka kutoka nyumbani ni matusi, hata kuamkiana kwao, tena baba mama na watoto. Tutafikia wapi kuwavuta sisi katika dini yetu watu wasiokuwa Waislamu? Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'i al-laghwi wa fuduli al-khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar. Wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi al-musabbihati bi qudsihi wa thalatha bikum ayyuha al-mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amiran inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.
وارض اللهم عن الصحابة الأكرمين والتابعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نتوجه إليك في هذه الساعة ولعلها ساعة الإجابة أن تيسر علينا أمورنا، أمور الدنيا والآخرة، واقض جميع حاجاتنا. اللهم اصرف عنا السوء بما شئت وكيف شئت، إنك على ما تشاء قدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا إنك قريب مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأعل بفضلك كلمتي الحق والدين. اللهم أعل بفضلك كلمتي الحق والدين. اللهم أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع الخيرات كلها، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروا.